Vinaanza kufanya kazi, na vikianza kufanya kazi vinahakikisha vimekutafuna mpaka vimekumaliza. Kwa magonjwa yanakuwa mengi. Kisayansi wanasema kinga za mwili zinapungua. Kinga za mwili zinapopungua ni kwamba unakuwa tayari uko na nafasi ya kuweza kupata magonjwa. Naomba nirudie. Inaanza dhambi. Dhambi inadanganya, dhambi inavutia, dhambi inaleta starehe, dhambi inaleta raha katika namna ya kimwili. Lakini dhambi nyuma yake amejificha mtu anaitwa laana. Kwa mbele dhambi inaonekana na sura nzuri, ina uondo, ina utamu, inafurahisha. Lakini nyuma ya dhambi amejificha mtu mwingine anaitwa laana. Laana akishaingia kwa sababu ya dhambi ni kwamba magonjwa anapiga wote. Na kabla hujajua unaanza kutembea katika laana na magonjwa. Kwa mtu ambaye anapigwa na magonjwa mara nyingi unakuta kuna laana nyuma. Na ndio maana kuna laana za kifamilia kwa sababu ya dhambi ambazo zimetoka katika familia. Na namna ya kuweza kutoka inabidi ukubali kutubu dhambi na kuweza kuwekwa huru. Na ndio maana tunasema kwamba ni muhimu sana kuweza kutubu dhambi zako na kuweza kuwekwa huru. Baada ya kuelewa sasa kwamba ugonjwa unatokea wapi, sasa naomba utofautishe. Kuna kitu kinaitwa maradhi na kitu kinaitwa ugonjwa. Ni vitu viwili tofauti. Yesu aliponya magonjwa yao na maradhi yote. Maradhi na magonjwa ni vitu viwili tofauti. Unaposema magonjwa yanatokana na bakteria au wadudu au virusi, yanaleta magonjwa. Lakini maradhi mengine yanatokana na mtu kuweza kuzaliwa nayo. Maradhi yanaweza kutokea tu katika hali ya kimwili, inakuwa katika hali ambayo sio ya kawaida, yanampata maradhi. Kwa maradhi na magonjwa vinaenda katika namna tofauti. Magonjwa na maradhi vinakuja kwa sababu ya dhambi. Bila dhambi hakuna magonjwa, hakuna maradhi. Ni sawa sana kifo. Kifo kinakuja kwa sababu ya dhambi. Bila dhambi hakuna kifo. Na ndio maana Yesu anasema nimekuja wawe na uzima tena wanao tele. Na ndio maana katika kiimani tunasema anayemwamini Yesu Kristo analala. Yesu alikuwa anasema siku zote kwamba ndugu yetu amelala. Hajawahi kusema hata sehemu moja kwamba huyu ndugu amekufa. Labda awe mtu ambaye amwamini Mungu. Mtu ambaye amwamini Mungu ndio anayekufa milele. Lakini mtu ambaye anakuwa anamwamini Yesu Kristo na kutembea na Yesu Kristo hafi, bali maisha yake yanapokea nguvu ya uzima, yanapokea nguvu ya afya. Ndio maana tunasema mtu anapokuwa katika Kristo Yesu, anapokuwa sasa amefika hatua ameweza kwenda kupumzika kwa Baba, tunasema amepumzika, kwa sababu unapokuwa ndani ya Yesu Kristo hakuna kifo. Mauti inakuwa mbali na wewe, unatoka katika mauti na kuingia katika uzima na uzima wa milele. Sasa dhambi inapokuwepo, ina maana kwamba kunakuwa na mauti halisi, kunakuwa na mauti ambayo sio kisia tena. Uhalisia wa mauti unakuwa wazi katika maisha ya mtu. Ninaomba sasa tuende ndani zaidi baada ya hapo. Baada ya kuwa tumeelewa kwamba dhambi inasababisha laana, laana inasababisha magonjwa, dhambi inasababisha laana, laana inasababisha maradhi. Kwa ili uweze kutoka hapo, ukitaka kuponya mti ambao una matatizo, unakata mizizi. Mizizi ya magonjwa unayoona ni laana. Kwa ili uweze kutoa mizizi ya magonjwa unaiona ile laana, ni lazima utubu dhambi. Lakini pia inabidi ukemee na kuvunja misingi ya laana yote baada ya kuwa umetubu dhambi. Mungu ni mwaminifu na wa haki, na ndio anatusamehe dhambi zetu zote kadri tunavyomwomba katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Basi naomba tusome pamoja tunapoenda sehemu ya tatu sasa ndani kuhusu somo hili. Kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 14 mpaka 16. Yakobo sura ya 5 mstari wa 14 mpaka 16. Anasema, mtu kwenu amekuwa hawezi, na waite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Kwa kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamwinua. Hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Ungameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi na kuombeana mpate kuponywa. Dhambi Ndio asili ya magonjwa. Sasa tunajifunza nini katika mistari hiyo? Ili uweze kuponywa ugonjwa wote, labda kwanza nikwambie vitu makubwa msingi. Ugonjwa sio fungu letu kama Wakristo. Ni marufuku na haiwezekani ukapata ugonjwa kama unatembea na Yesu Kristo. Ugonjwa sio fungu letu kama tunamwamini Yesu Kristo. Mungu ana uwezo wa kuponya ugonjwa wa aina yoyote katika maisha yako, haijalishi unapitia katika jambo gani, iwe ni ukimwi, iwe coronavirus, iwe ugonjwa wowote unaweza kuutaja kwa jina au kwa maneno. Yesu Kristo ana uwezo wa kuponya ugonjwa wa aina yoyote. Tunajifunza vitu vikubwa vitatu kutoka kitabu cha Yakobo 5 mstari wa 14 na 15. La kwanza anaongelea habari za kwamba je, kuna mtu hawezi kwenu? Je, kuna mtu mgonjwa kwenu? Je, kuna mtu mgonjwa kwenu? Anasema mtu kama huyo ambaye ni mgonjwa, mambo gani yafanyike kwake? Anasema na awaite wazee wa kanisa, maana yake awaite aje kanisani, wazee wa kanisa ni wachungaji, na wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Sasa ngoja nikwambie, nataka ujifunze kitu hapa. Kuna watu wamebadilisha kupaka mafuta kama ni sehemu ya kupona. Kuna watu wanauza mpaka mafuta ya upako kwamba ni sehemu ya uponyaji. Tunaita kwamba ni kweli kupaka mafuta yamekuwa ni sehemu ya point of contact, imekuwa ni sehemu ya muunganisho kati ya wewe na uponyaji. Yule mwanamke ambaye alikuwa anatoka damu kwa miaka mingi katika Biblia, katika maandiko matakatifu, yule mwanamke ambaye alikuwa anatoka damu kwa miaka mingi, yule mwanamke akasema nikigusa vazi la pindo lake nitapona. Unanielewa? Kwa ina maana ile vazi la pindo la Yesu ni point of contact. Inaweza ikawa ni Biblia, inaweza kuwa ni madhabahu, inaweza kuwa hata feni ile. Nikigusa vazi la pindo lake ninapona. Inaweza kuwa ni mafuta. Mafuta yanatumika kama tu kiunganishi kwa ajili ya imani yako ya uponyaji. Ni kiungamanishi cha imani, sio nguvu ya uponyaji. Naomba nirudie. Mafuta ni kiungamanishi cha imani yako, sio nguvu ya uponyaji. Kwa usije ukaloga ukaenda kununua mafuta ukasema mafuta ndio nitapona, utakuwa unaabudu Mungu mgeni. Anayeponya tangu jana, leo na hata milele ni Yesu Kristo. Anayeponya tangu jana, leo na hata milele ni Yesu Kristo. Sasa usije ukashindwa kunielewa. Sina maana kwamba watu wanaotumia mafuta ni kitu kibaya. Ni sehemu ambazo Mungu anamuongoza mtu kupata sehemu ya uponyaji, point of contact, sehemu ya kiungamanisho cha mtu na imani yake kwa ajili ya uponyaji. Anasema wazee wampake mafuta, lakini amesema matatu, amesema wamwombee na baadaye wampake mafuta. Kwa ina maana katika mafuta yalitumika kama kiungamanishi. Nataka kusema nini? Kuna watu ambao walikuwa wanaumwa. Rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Josephat. Nilikuwa nasoma naye shule moja ya sekondari inaitwa Tosamaganga. Josephat aliugua jioni moja, na Josephat alikuwa ni Mkristo mzuri, mtoto wa Mungu. Kule Tosamaganga tulikuwa na fellowship ya wanafunzi. Kwa hiyo jioni ile Josephat ameugua, tukamwita, tukamwombea, lakini hali yake ilikuwa bado sio nzuri. Akaondoka akaenda bwenini. Usiku saa 5 hali yake ikazidi kuwa mbaya, na ilipofika asubuhi tukamwaga Josephat, akawa ametangulia kwa Baba. Ilitusumbua kwamba je, Mungu aponye? Cha kwanza kilichokuja kichwani ni kwamba haya ni mapenzi ya nani? Ya Mungu. Lakini Biblia haijasema huo mstari. Mengine ni imani za watu. Anasema pokea sawasawa na imani yako. Imani yako itakupa kile unachokitaka. Kama imani yako inakwambia unatakiwa kufa, utakufa. Kama imani yako inasema nitaishi, sitakufa, imani yako itasimama pamoja na wewe. Josephat alikufa kwa nini? Lilikuwa swali gumu. Tukajifunza kitu. Unaposema wampake mafuta, ina maana kwamba sio kosa kwa Mkristo kutumia dawa.
Kwa Mkristo kutumia dawa. Kwenda hospitali na kuangalia afya yako sio dhambi, sio kama unakuwa huna imani, bali ni kama sehemu ya kumthibitisha Mungu kwa ajili ya uponyaji. Mungu ameweka vitu vingi kwa ajili ya kuweza kukutana na shida yako. Mungu anaweza kutumia mafuta, anaweza kutumia dawa, anaweza kutumia maombi, anaweza kutumia chochote, anaweza kutumia hata handkerchief. Wakati wa Paulo alipokuwa anatembea katika uinjilisti, Paulo alikuwa akipita sehemu na Petro, kile kivuli chao kilikuwa kinaweza kuponya wagonjwa. Kwa kivuli kinatumika kama point of contact kwa ajili ya Mungu kuweza kuleta uzima. Kwa usije ukadanganyika ukafika hatua ya kuwa mjinga ukazani kwamba eti unataka kumwonyesha Mungu kwamba una imani. Mungu haonyeshwi na mtu yoyote. Yesu Kristo anatuponya magonjwa yote. Kunywa dawa haimaanishi kwamba muamini Yesu Kristo. Lakini pia kitu kikubwa ambacho natakiwa kujua, ambayo nimesema kila siku, kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 25 anasema mimi nitauondoa ugonjwa katikati yako. Haiwezekani, haiwezekani ukawa mgonjwa. Nimeishi katika maisha ambayo siuoni ugonjwa ukija katika maisha yangu, na unapopiga hodi kwa vurugu, ugonjwa unaondoka wenyewe. Sihitaji tabu ya kwenda kunywa dawa. Lakini hiyo haimaanishi kwamba usinywe dawa unapoumwa. Ukifanya hivyo, ndugu yangu, tutakusindikiza kwa baba mapema, lakini sio katika mapenzi ya Mungu. Ni muhimu ukaweza kutambua haya, kwa sababu kuna mambo mengi yamepita katika elimu kuhusu mambo haya, na kama utashindwa kujua itakusumbua. Ndio maana naomba nirudie kitu cha msingi. Ugonjwa unatokana na dhambi, dhambi inatokana na laana. Unapomwamini Yesu Kristo unakuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita, naam yamekuwa mapya. Unapokea utu upya ndani ya Yesu Kristo kwa ajili ya kumtangaza Yesu. Unapokea utu upya ndani ya Yesu Kristo kwa ajili ya kuinua kazi ya Mungu katikati ya yako. Unapomwamini Yesu Kristo na kuingia ndani mwako na Yesu akakaa ndani mwako na ukapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, ina maana kwamba nguvu za magonjwa zinakuachia, nguvu za laana zinakuachia, nguvu za tabu zinakuachia, nguvu za vita zinakuachia. Kuna nguvu zinakuachia unapomwamini Yesu Kristo. Na unapoendelea kutumia damu ya Yesu Kristo, ile nguvu inaendelea kufanya kuwa safi zaidi, kuwa safishwa zaidi, kuwa safi zaidi, kusafishwa zaidi, kuwa safi zaidi na kusafishwa zaidi. Kwa hiyo naomba nikwambie, Mungu anaweza kutumia chochote kama point of contact. Ila katika maandiko matakatifu wanafunzi wa Yesu, hata ukiangalia katika Marko 6, walitumia mafuta kama ndio njia ya kuweza kuleta point of contact kwa ajili ya uponyaji. Swali ambalo watu wengi wanajiuliza, je, mtu anapoponywa ni kwa sababu ya imani yake au imani ya mtu mwingine? Ngoja nikwambie, anayeponya ni Mungu, anayeponya ni Yesu Kristo. Imani yako wewe inaweza kuungamanika na imani ya mtu mwingine ambaye ni mgonjwa na mkapokea uponyaji. Mtu anapokuwa hawezi, anakuwa hana uwezo wa kuweza kujitambua. Kwa haiwezekani ukamfanya mtu ambaye hawezi kujitambua akajenga imani. Ila imani ya wazee, imani yako wewe inaweza kumfanya mtu mwingine akaweza kupokea uponyaji katika jina la Yesu. Kwa usije ukasema kwamba huyu mtu ameshindwa kupona kwa sababu hana imani. Sio kweli. Imani ambayo inajengwa kwako inakusaidia wewe kuondokana na shetani, inakusaidia kuondokana na tabu. Imani yako inasaidia mtu mwingine kuweza kupona. Tukisoma kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 58, naomba tufungue pamoja. Mathayo 13 mstari wa 58 kwa jina la Yesu. Biblia inasema wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. Wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutoamini kwao. Ngoja nikwambie, kutoamini kwa mtu hakubadilishi nguvu ya Mungu ya uponyaji. Ila ili Uponyaji uweze kutokea, lazima kuwe na imani. Haiwezekani uponyaji ukaweza kutokea kama hakuna imani. Ni lazima uweze kujua kwamba imani ndio inaleta uponyaji. Haiwezekani uponyaji ukaweza kutokea bila kuwa na imani. Lakini maana sehemu nyingi unakuta Bwana Yesu alipokuwa anatembea juu ya uso wa dunia, unakuta mikononi mwake alikuwa anatembea na miujiza na maajabu. Naomba nikwambie, hakuna sehemu ambapo Yesu alishindwa kuponya. Narudia, hakuna sehemu ambapo Yesu alishindwa kuponya isipokuwa palipokuwa hakuna imani. Imani ilipotingika, Yesu alishindwa kufanya kazi. Imani sio lazima yule mgonjwa, imani ya wale ndugu wa mgonjwa pia iliponya watu katikati ya Yesu. Hata unakuta kuna wakati mkuu wa sinagogi, mkuu wa wanajeshi, liwali katika wakati ule alimfuata Bwana Yesu akamwambia kwamba mtoto wangu anaumwa. Bwana Yesu akamwambia ninakuja. Akamwambia usisumbuke, maana tamka neno tu, kwa sababu mimi ni mkuu wa watu, naongoza askari wengi. Nikitamka neno askari wanafanya ninavyotaka mimi. Ukiangalia Mathayo sura ya 11 mstari wa 18 mpaka 23, Mathayo 11 mstari wa 18 mpaka 23, anasema ukiwa na imani hata kama mbegu ya haradali, unaweza kuambia mlima ung'oka na ukang'oka kutupa baharini na ukakutii. Imani ndio chanzo cha wewe kupata uponyaji wako. Imani ndio chanzo cha wewe kupata nguvu zako. Naomba nirudie, sio imani katika kitambaa, sio imani katika mafuta, sio imani katika kivuli, sio imani katika kitu fulani. Ni imani kwa Mungu, imani kwa Yesu Kristo. Imani yako inakuponya. Sasa naomba niendelee kwa ndani zaidi. Naomba utambue kwamba tunaposema kuponywa, haina maana magonjwa unaona ya kimwili ya magonjwa ya wadudu. Tuna maana kuponywa hata katika biashara yako, kuponywa hata katika kazi yako, kuponywa hata katika chochote unachokifanya. Uponyaji wa Mungu ni wa nyuzi 360. Mungu anaponya chochote kilicho kidhaifu, chochote ambacho hakiendi, chochote ambacho hakiwezi kufanyika. Mungu ana uwezo wa kuponya. Na kwa sababu kuna nguvu ya uponyaji katika Mungu tunayemwamini, katika uwezo huo ndio unatupa ujasiri wa sisi kuitia jina la Yesu kwa ajili ya uponyaji. Kwa kuna nguvu ya uponyaji katika jina la Yesu. Naomba nikupe muhtasari mdogo. Bwana Yesu alikuja kuponya, alikuja kuweka huru, alikuja kusamehe na kuondoa dhambi zetu. Uponyaji ni chakula cha watoto kwa Kristo. Hutaki kulia kwa ajili ya uponyaji. Uponyaji sio kitu mpaka nakwambia mtu ufunge siku 5 ili uweze kupata uponyaji. Ni chakula ambacho ukiamua kila Bwana Yesu anakupa na inakuletea uponyaji ndani mwako. Kutumia dawa sio dhambi. Kutumia dawa ni namna ya kutambua nini kile ambacho nasema kiunganishi cha uponyaji. Wanaotumia mafuta kwa ajili ya uponyaji ndio kiungamanishi ambacho kimekuwepo. Ukitumia leso kwa ajili ya uponyaji ndio kiungamanishi cha imani yako. Unapojenga misingi ya imani kwa Yesu Kristo, uponyaji ni lazima. Nitakapokaa kwenye kiti hiki ukasema jioni leo, nitakapokaa kwenye kiti hiki nitaponywa. Ni kweli ukija na ukakaa kwenye kiti hiki utaponywa. Nikwambia mama njoo na ukae hapa, atakapokuja atakaa hapa kwa sababu nimeombea kiti hiki, anapokea uponyaji hapo hapo. Kwa kuna nguvu ya uponyaji ambayo inaweza kutokea kama mtu utamwamini nguvu ya Yesu Kristo. Jambo la pili, jambo la kwanza tumesema ni imani. Jambo la pili ni msamaha. Nimekutana na maelfu ya watu ambao wamekosa msamaha, na mtu ambaye hana msamaha mara nyingi ni kwamba anapigwa na magonjwa kuanzia wa moyo, kuanzia magonjwa mbalimbali. Ndio maana hata wataalamu wanasema watu wenye msongo wa mawazo sana wana hatari ya kupata ugonjwa wa moyo na kupata magonjwa ya kisukari. Kwa ina maana kwamba unapokosa kuwa na msamaha, Unahatarisha afya yako. Naomba tuangalie kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 30. Wakorintho wa kwanza 11:30. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio waweza na dhaifu, na watu kadhaa kadhaa wamelala. Lakini tungejipambanua nafsi zetu tusingehukumiwa. Unapofika hatua ya kutosamehe na kutopata msamaha wa dhambi, yaani unaishi katika dhambi na kutosamehe, unakaribisha laana. Unapokaribisha laana, unakuwa unakaribisha nini? Magonjwa. Bila laana hakuna ugonjwa. Ukiacha kusamehe, unakaribisha laana. Unapokaribisha laana, laana inakuletea magonjwa. Lakini pia ukiangalia Waebrania 12 mstari wa 16, Waebrania 12 mstari wa 16 na Yesu. Biblia inasema asiwepo masharati wala asiyemcha Mungu kama Esau aliyeuza urithi wake kwa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Maana mwajua hata alipotaka baadaye kurithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu. Unapokosa kuwa na utubu ni matatizo. Lakini labda turudi tu kidogo pale pale Wakorintho 12 kuanzia mstari wa 15, tutajifunza kitu kingine kikubwa pale. 12:15 nasema, mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipua na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Shina la uchungu, kutomwachilia mtu, kutosamehe mtu, kutomwachilia mtu, kutosamehe mtu ni chanzo cha laana, na hiyo laana inakuletea magonjwa, na wengi hawawezi, na wengi wamelala. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamekuwa ndani ya laana, wamekuwa ndani ya matatizo, wamekuwa ndani ya shida. Na sehemu zote Bwana Yesu alikuwa anawaambia watu wake, imani yako imekuponya, usitende dhambi tena. Dhambi ni chanzo cha matatizo makubwa katika maisha ya binadamu yote, katika maisha ya mtakatifu yoyote. Jambo la mwisho la tatu, tumesema la kwanza ni swala zima la kuweza kuona kwamba ugonjwa unahitaji imani. Magonjwa yote kuweza kupona unahitaji imani. Yesu Kristo katika kitabu cha Marko sura ya 15 mstari wa 16 anasema, na watuma enendeni mkahubiri Injili. Anasema wekeni mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Ina maana afya ni sehemu ya Ukristo. Ukristo bila uponyaji hauna maana. Ukristo bila uponyaji ni kama maji ya chumvi, lakini Ukristo na uponyaji ni kama asali njema kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo naomba utambue kwamba jambo la kwanza unahitaji kuwa na imani. Jenga imani ya kutosha kwamba anaweza kuponya ni Yesu Kristo, kwamba anaweza kuweka huru ni Yesu Kristo, kwamba Yesu Kristo anaweza kukupa neema ya kushinda chochote ambacho kinakusumbua. La pili, jitahidi usiwe na kitu umeshika moyoni, kuwa na msamaha, lakini na wewe mwenyewe tubu dhambi zako. Kwa ukiwa na msamaha na mwenyewe ukawa umetubu dhambi zako, Mungu ataonekanika kwako, nawe utakuwa huru katika jina la Yesu Kristo hai. Maisha ya Yesu tangu ameanza huduma mpaka mwisho, alikuwa anaponya wagonjwa na kuwatia moyo waliokuwa wamekata tamaa. Walikuwepo vipofu wakaweza kuona, walikuwepo wenye viziwi wakaweza kusikia, walikuwepo ambao walikuwa wamekatiwa tamaa wakaweza kuinuka, walikuwepo wadhaifu wakaweza kutembea, walikuwepo watu ambao walikuwa na ukoma na Bwana Yesu aliweza kuwaponya. Swali ni kwamba leo, je, uponyaji uko wapi? Ngoja nikwambie, najua inawezekana hujui. Uponyaji leo bado upo. Tunapokuja kwa Yesu kwa mara ya kwanza, unasema Bwana Yesu Unampokea Yesu ndani ya moyo wako. Unapompokea Yesu ndani ya moyo wako unakuwa umepona roho yako. Sasa watu wanadhani uponyaji ni magonjwa tu. Ni kupona kwenye mawazo yako, akili yako inaanza kupata utulivu. Ni kupona kwenye biashara yako, biashara yako inaanza kupata nguvu. Ni kupona kwenye kazi yako, kazi yako inaanza kuinuka kwa nguvu tena. Kwa uponyaji upo na unafanya kazi. Lakini pia uponyaji wa mwili kwa sababu ya magonjwa nao pia upo kwa sababu unafanya kazi. Lakini naomba nikwambie kitu kimoja uweze kukumbuka, na nakusihi sana. Uponyaji sio hadithi, ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapaswa kuishi na maisha ya Roho Mtakatifu na kumwishia Roho Mtakatifu ili uponyaji ambao Mungu amekusudia katika maisha yako uweze kufanya kazi kwa utukufu na kwa ushindi katika jina la Yesu Kristo aliye. Tukiangalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3. Matendo ya Mitume sura ya 3. Matendo ya Mitume sura ya 3. Petro na Yohana walikuwa wakikwea kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mama yake alichukuliwa na watu ambao walimweka kila siku katika malango ya hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyo akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Naomba uelewe, hakutaraji uponyaji, akitaraji kupata hela. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua. Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Petro na Yohana wanaingia hekaluni. Katika mlango wa hekalu amekaa mtu ambaye ni kiwete. Moja kwa moja. Jioni leo Bwana Yesu anapita katika maisha yako. Anaona unavyohangaika na biashara yako. Anaona unavyohangaika na maisha yako. Ujielewi hata ufanye nini. Ninaomba nikwambie kwamba Yesu yule na nguvu ile iliyomfanya yule kiwete akaitwa Paulo na Petro na Yohana, Petro na Yohana wanapoenda hekaluni, ndio nguvu ile ile jioni leo inaweza kuweka huru katika yote. Inaweza kumweka huru ndugu yako yoyote ambaye anapitia mateso. Inaweza kumweka huru ndugu yako yoyote ambaye anapitia magonjwa. Inaweza kumweka huru ndugu yako yoyote ambaye anapitia maradhi. Kwa mara ya kwanza nilipokutana na mtu ambaye ana ukimwi, ilikuwa ngoma nzito. Akaniambia, ndugu yangu, mimi nimeokoka, ndio mchungaji, ninamwamini Mungu, lakini mimi nina HIV AIDS. Nimepimwa, nimethibitishwa mara 4. Nikamwambia, unataka nini sasa? Akasema, najua Mungu anaweza kuniponya. Imani ya yule mama ilikuwa kubwa kuliko imani zingine zote. Na mimi nikachukua hatua ya imani kwa ajili ya kumwombea. Ngoja nikwambie. Unajua kuna watu wanadhani unapoongea maneno mengi ndio maana ya maombi. Wanadhani kwamba ukiona una mgonjwa hapo unaanza kurukaruka katika jina la Yesu, kila mtu jina la Yesu. Unatumia siku nzima kwa ajili ya kuombea pepo. Tukimsoma Bwana Yesu, hiyo staili haikuwepo. Hiyo ni staili ya watu ambao wameamua kufuata matabibu yao. Sio kwamba Mungu aponye, ataponya, lakini sio lazima kwenda katika ugonjwa. Labda tusome kidogo maandiko kwa ajili ya kusaidia kuweza kuelewa. Naomba tuangalie vizuri kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa 3. Hesabu 12 mstari wa 3. Hesabu 12 mstari wa 3. Basi huyo mtu Musa alikuwa mpole sana zaidi. Mstari wa 13, samahani, 12 mstari wa 13. Musa akamlilia Bwana akisema, E Mungu, akisema mpoze, E Mungu, na kusihi sana. Labda tuangalie kuanzia mstari wa 9, 12:9 utanielewa. Hasira ya Bwana zikawaka juu yao, Naye akaenda zake. Kisha hilo wingu likaondoka kutoka kule kwenye hema. Na tazama, Miriam akawa mwenye ukoma na mwenye theluji nyeupe. Haruni akimwangalia Miriam, na tazama yu mwenye ukoma. Kisha Haruni akamwambia Musa, "E Bwana wangu, nakusihi sana usituwekee dhambi hii juu yetu, kwa kuwa tumefanya ya upumbavu na kufanya dhambi. Nakusihi asiwe kama mmoja aliyekufa, ambaye nyama ya mwili wake wote nusu imelika, hata hapo atokapo tumbo la mama yake." Musa, ndio mstari wa 13. Musa akamlilia Bwana akasema, "Mpoze e Mungu, nakusihi sana." Kuomba kwa ajili ya kupona ugonjwa haihitaji nguvu. Anayeponya ni Mungu. Ni swala kutamka tu ugonjwa katika jina la Yesu toka, na ugonjwa unatoka. Mauti, mtu amekufa, ni swala kutamka mauti iliyoko ndani ya mtu na kuamuru sambaratika, kufa kwa jina la Yesu. Kinachoua mtu ni roho ya mauti. Kwa unapoombea mauti, mtu amekufa maiti, unapoamua kuiombea na Mungu akakupa nguvu ya imani kwa ajili ya maiti, unachopambana nayo sio maiti, upambani na mauti, upambani na ile maiti, unapambana na roho ya kifo. Unaikemea roho ya kifo, unaitia nguvu ya Mungu juu ya roho ya kifo na kuisambaratisha kabisa, kwa sababu kilichomuua yule mtu ni roho ya mauti. Ndio maana kuna watu wanasema nilikuwa natembea pale nikakutana na mauti kabisa, nikaiona mauti ile. Ina maana mauti ni kitu kinachoonekana. Mtu anapokufa ni roho ya mauti imemwingia. Ndio maana mtu anaweza kuwa mgonjwa lakini akasema hawezi kufa, kwa sababu nguvu ya roho ya mauti haijafanya kazi juu yake. Unapovunja nguvu katika magonjwa chochote, unapokemea roho ya mauti, roho ya mauti inamtoka mtu na mtu anakuwa huru. Kwa kuna roho inaitwa roho ya mauti, na inapotakiwa kukemewa inakemewa na kuondoka kabisa. Musa alitumia maneno 8 tu. Maneno mangapi? 8. E Bwana, ninakusihi umponye huyu. E Bwana, ninakusihi sana, akaongeza neno sana, mponye huyu Bwana. Ina maana kwamba unatakiwa kuwa na imani. Ukishakuwa na imani huna hofu. Huna haja ya kupiga sarakasi mpaka kote huko watu wasikie kwamba unakemea pepo. Huna haja ya kupiga sarakasi mpaka ujue watu unaumwa tumbo. Nilikuwa jana nilikuwa nimekaa baada ya kuwa najenga somo la imani, tumbo langu lilikuwa limenisumbua. Nikashika mkono nikasema, "Ee Bwana, ninaamuru ugonjwa kufa katika jina la Yesu." Sikusikia nimepata uponyaji pale pale. Lakini baada ya dakika 2 nikasema, ah, mimi nilikuwa naumwa tumbo. Nishapona. Mara nyingi watu wanataka kuona kama simu, wanataka kuona mtetemeko, wanataka kuona mtu ameanguka chini, anataka kuona manyumba ametikisika. Ndugu yangu, usidanganyike. Unapotamka kama Mkristo, Baba, hii